Kitabu cha Qur'ani, sawa?
Cha Qur'an.
Hebu tuangalie Ibrahimu kwa Biblia. Mwalimu, nisomee Mwanzo 17:3.
Haya, tuna vitabu zote hapa, ushahidi kamili, yaani hatuzungumzi porojo mzee. Haya, 17:3 hii hapa inasema 3, Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Nasemaje?
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Jambo la kwanza, tuna Mungu anasema, anamwambia Abrahamu, wakati huo alikuwa anaitwa Abrahamu.
Twa Abrahamu ndio.
Hebu nikuulize swali mzee wangu, ukisikia ule jamaa ule ni Abrahamu, huyo ni wa dini gani?
Kufikia hapo ni Muislamu.
Si Ibrahimu, Abrahamu ni Mkristo.
Abrahamu ni Mkristo.
Very good. Kwa hivyo Mungu anamwambia Abraham, wewe jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa nani? Kwa hivyo anakataa lile jina la Kikristo, sawa?
Ibrahimu sasa. Kristo ndiye anambatiza Ibrahimu ambaye ni jina la Kiislamu.
Anachukua dini gani? Jina ya dini gani? Very good. Nadhani hapo umeelewa kitu. Umeelewa kitu. Kuna kitu umeelewa hapo?
Nimeelewa kitu hapo.
Jambo lingine anasema wakati hapo Ibrahimu anazungumza na Mungu, ameweka uso wake wapi?
Ndio.
Chini, sawa?
Ndio.
Abrahamu akaanguka nini? Wacha nikuoneshe mpaka na action. Akaanguka nini? Kifudi kifudi namna hii, akaweka uso wake wapi? Ni kweli ama ni urongo? Ni ukweli ama ni urongo?
Ni ukweli.
Akaanguka, akaweka uso wake wapi?
Chini kifudifudi.
Na tunaelewa mtu akipiga magoti, ukiona mtu amepiga magoti namna hii, anaweka uso wake juu anaabudu, wewe unajua ni dini gani?
Ya Mkristo.
Na ukiona mtu anaweka uso wake chini namna hii wakati anaomba Mungu, huyo ni wa dini gani?
Muislamu huyo.
Wa Ibrahimu amefanya gani? Ya Kiislamu ama ya Kikristo?
Ya Kiislamu.
Very good. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia tumekuta pia Ibrahimu mafundisho yake ni mafundisho ya dini gani?
Ndio. Ya Kiislamu.
Haya, twende kwa Bwana Yesu. Si mnasema Yesu ndiye?
Sasa hapo ndipo kwa sababu sisi Wakristo
Hapo ndipo tumefika. Hata wengine wimba mbele mbele atawale, o nyuma nyuma atawale, o kando kando atawale.
na pande zote pia tawale.
Muachie Yesu afanye nini?
Atawale.
Hebu tumuone Bwana Yesu. Mwalimu, Yohana kumi na ngapi? 14:6 ama ngapi?
Yohana 14:6 swadakta ninayo hii hapa inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unaona mafundisho ya Bwana Yesu? Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na haki
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia nani?
ya Yesu.
Njia ya Bwana Yesu, sawa?
Ndio.
Mfano tu wa kidogo, ukimwona leo mtu amevaa kanzu, amebeba Qur'ani, anatembea barabarani, wewe utasema ni wa dini gani?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Hapo tumekubaliana.
Ndio. Hapo tumekubaliana.
Mwalimu, nisome kitabu cha Luka 13:11.
Kitabu ni cha Luka 3:11.
Nasemaje?
Ehe, maandiko hapa matakatifu inasema hivi 3:11. Nishaifikia hii hapa inasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Asante sana mwalimu wangu. Tuna Bwana Yesu anasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Asiye na kanzu.
Sasa mimi niko na tatu, nimefua hata leo ndio sijavaa.
Ndio.
Nimefua ziko nyumbani. Mwalimu wangu hapa ako na nne.
Ndio.
Cameraman usiseme, anaitwa Hamisi Ndungu.
Asiseme. Hai.
Usiseme ako na kanzu mingi sana, lakini tumefua, tulikuwa safari.
Ndio. Ndio.
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Moja, sawa?
Ndio.
Sasa mimi niko na zaidi hata ya mbili.
Ndio.
Nataka nikuletee moja. Mzee wangu ukivaa leo nikuletee ni mfano, ukivaa wenzako wa bodaboda watasema huyu ndugu yetu amekuwa nani?
Ndio. Amekuwa Muislamu.
Ulisema unaitwa Rambo, wanakuita Rambo ama Komando, Komando.
Naitwa Komando.
Watasema Komando amekuwa dini gani?
Amekuwa Muislamu.
Kwa hivyo pia Yesu katika kitabu cha Biblia anafundisha mafundisho ya dini gani?
Ya Kiislamu.
Na ndiye njia, ukweli na nini?
Haki ya mbinguni.
Mtu.